If there was a God, I would have searched for him.
Kama kulikuwa na Mungu ningeweza kumtafuta huyo.
Hallelujah.
Amen.
And I said, yes, I will come.
Na nikasema ndio nitakuja,
But I really did not want to go.
lakini kiuhalisia nilikuwa sitaki kwenda.
I went to a restaurant.
Nilikwenda katika mgahawa nikaagiza bia
I ordered a beer. And I was drinking.
na nikawa nakunywa,
And a thought came to my mind.
na wazo likaja kwenye ufahamu wangu,
Hallelujah. Go and give this Jesus one more chance.
nenda ukampe huyu Yesu nafasi nyingine.
And I quickly finished the beer.
Na kwa haraka nikamalizia bia na nikaenda kukata nywele,
I went and had a haircut. And I went to this prayer meeting.
na nilikwenda katika ibada ya maombi.
3 ladies.
Wanawake watatu.
How many ladies are here?
Wanawake wangapi wako hapa? Anauliza.
There are always more ladies in the church and prayer meeting than men.
Wakati wote ndani ya ibada kuna kuwaga na wanawake wengi kuliko wanaume.
Hallelujah. Yeah, clap, give a clap for yourself.
Ndiyo, mnaweza kujipigia makofi.
It's people like you.
Ni watu kama ninyi,
It's ladies like you
ni wanawake kama ninyi ambao Mungu anaweza kuwatumia.
that God could use. You want to know why?
Je, mnataka kujua kwa nini?
Because God used the ladies to pray for me.
Kwa sababu Mungu anawatumia wanawake kuniombea.
Hallelujah.
Amen.
So when I went to the meeting,
Kwa hiyo nilipokwenda katika ibada, wanawake watatu walikuwa wanaomba
3 ladies, they were praying and they were speaking in tongues.
na walikuwa wakinena kwa lugha.
See, I didn't know what speaking in tongues was.
Unaona, nilikuwa sijui kunena kwa lugha kulivyokuwa,
I didn't know what prophecy was.
na wala nilikuwa sijui neno la kinabii,
I didn't know what born again was.
na wala nilikuwa sijui kuzaliwa mara ya pili kulikuwaje, lakini nilijua kwamba yuko Yesu
I know that there was Jesus. There was Peter, Mary, John, Paul, Jude.
na alikuwa anajua kwamba hao watu wote aliowataja walikuwepo.
Hallelujah.
Amen.
But I didn't know anything about the Holy Spirit.
Lakini nilikuwa sijui chochote kuhusiana na Roho Mtakatifu.
So this sister started saying,
Kwa hiyo huyu dada alianza kusema, mwanangu, mwanangu,
my son, my son, it is I, Jesus, who called you.
ni mimi Yesu ambaye nimekuita.
And suddenly, I feel something come over me.
Na ghafla nikahisi kuna kitu kimekuja juu yangu kote, na nilianza kulia.
And I will start crying. I was not crying because I was in pain.
Nilikuwa silii kwa sababu nilikuwa katika maumivu.
I was not crying because my wife was missing.
Nilikuwa silii kwa sababu mke wangu amepotea.
I was not crying because my son was missing.
Nilikuwa silii kwa sababu mwanangu wa kiume amepotea.
I could not explain
Siwezi kueleza
that the peace that came over me,
ile amani ambayo ilikuja juu yangu kote,
a certain love that came over me,
upendo fulani ambao ulikuja juu yangu kote, sikuwa ninaelewa.
I didn't understand. Hallelujah.
Amen.
And I went back home.
Na kisha nirudi nyumbani,
Go back to work.
nikaenda kazini
Mondays to Fridays, Thursdays, you're drinking.
Jumatatu mpaka Ijumaa na kunywa pombe
Go back home to an empty house,
na kwenda nyumbani katika nyumba iliyokuwa tupu,
longing for your wife,
na ukiwa na shauku
longing to see your son.
ya kuweza kumwona mke wako, mtoto wako wa kiume, na kulala,
Sleep with tears rolling down my eyes
na machozi yalikuwa yanatiririka kutoka katika macho yangu kwa sababu nilikuwa nina misi mke wangu na mtoto wangu wa kiume.
because I'm missing my wife and I was missing my son. Hallelujah.
Amen.
Then I think,
Kisha nikafikiri,
let me go back to this prayer meeting.
wacha nirudi tena katika ibada ya maombi.
I want to experience His presence.
Nataka niweze kupata uzoefu wa uwepo.
Hallelujah.
Amen.
This happened about 3 times.
Na hii ilitokea kama mara tatu,
But I still never gave my life to Jesus.
lakini bado kamwe nilikuwa sijampa Yesu maisha yangu.
Amen.
Amen.
One day,
Siku moja
I mean, experiencing the presence of God.
na kupata huo uzoefu wa uwepo wa Mungu,
I didn't understand.
lakini nilikuwa sijui.
Amen.
Amen.
The presence of God
Uwepo wa Mungu
is the most
ni
beautiful thing
kitu cha pekee ambacho ni kizuri kuliko vingine ambavyo kamwe nilikuwa sina.
anyone can ever have. Hallelujah.
Amen.
The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
But having that experience,
Na kuwa na huo uzoefu,
See, I didn't understand.
Unaona, nilikuwa sijui.
Amen.
Amen.
One day, I was sitting down and drinking in a restaurant
Siku moja nilikuwa nimeketi chini katika mgahawa ninakunywa,
because I did not want to go back to an empty house.
kwa sababu nilikuwa sitaki kwenda katika nyumba iliyokuwa tupu.
There were no prophets.
Kulikuwepo hakuna nabii, kulikuwa hakuna manabii wala mitume, hakukuwa na wamishonari
There were no apostles. There were no missionaries. There were no Christians.
wala kukuwa na Wakristo.
When I was drinking,
Wakati nilipokuwa nakunywa, na ghafla nikasikia sauti ikiniambia, sasa kwa sababu umekuja,
and suddenly I heard a voice telling me, now that you've come, all those things that you have in your house,
vitu vyote ulivyokuwa navyo nyumbani mwako,
all those things are an abomination unto me.
hivyo vitu vyote ni machukizo kwangu.
Hallelujah. And I'm thinking to myself,
Na nikafikiri mimi mwenyewe, machukizo
abomination. It's a big word.
ni neno kubwa,
I didn't understand.
na nilikuwa silijui, lakini nilijua
But I knew that God was telling me everything that I had in my house.
kwamba Mungu alikuwa ananiambia vitu vyote nilivyokuwa navyo nyumbani mwangu, ile madhabahu niliyoijenga
The altar that I built, picture of a Hindu goddess,
na ile picha ya Mungu wa Kihindu
was supposed to be a god of prosperity.
ambaye alipaswa kuwa ndiyo Mungu wa mafanikio.
And I had a Bible,
Na nilikuwa pia na Biblia, lakini sikuweza kuisoma Biblia.
but I couldn't read the Bible. But in the altar, I had all the witchcraft.
Na juu ya madhabahu nilikuwa na uganga wote.
See, many Christians still do this to today.
Unaona, Wakristo wengi wanafanya haya hata leo.
They come to church.
Wanakuja kanisani
They'll ask the pastors to pray.
na wanamuomba mchungaji aweze kuwaombea, lakini hakuna chochote kinachotokea.
But when nothing happens, they'll run to the sorcerers and witch doctors, and the sorcerers and the witch doctors will give you something to take back home.
Na kisha wanakimbilia kwa wanajimu na waganga wa kienyeji na wanajimu na waganga wa kienyeji, wanakupatia kitu cha kuweza kurudi nacho nyumbani.
Hallelujah.
Amen.
All those things were in my house.
Na vitu hivyo vyote vilikuwepo nyumbani mwangu.
I knew that God was speaking to me.
Nilijua kwamba Mungu alikuwa anazungumza na mimi.
Hallelujah.
Amen.
And I had
Na
to choose
nilikuwa na uchaguzi
whether to go to a god,
kwamba kwenda kwa Mungu,
a statue, and pray to the God
kwa miungu ile sanamu na kuziomba ambazo kamwe wazungumzi na wewe,
that doesn't talk to you, or do I listen to this voice?
au na kuisikiliza hii sauti.
Amen.
Amen.
I had to make a decision,
Nilihitajika kuweza kufanya uchaguzi, na niliamua kuweza kuwaita wadada au kina dada.
and I decided to call this sister. Ask your pastor to come to my house.
Niliwaomba waweze kumuita mchungaji wao nyumbani mwangu.
Hallelujah.
Amen.
So the pastor came.
Kwa mchungaji akaja,
Pastor was a lady.
na mchungaji alikuwa ni mwanamke.
Hallelujah.
Amen.
Ladies, God can use you.
Wanawake, Mungu anaweza kuwatumia.
Amen.
Amen.
God can use you because of the prayers of the ladies and the prayers of the pastor.
Mungu anaweza kuwatumia kwa sababu ya maombi ya wanawake na kwa sababu ya maombi ya mchungaji.
God had to hear their prayer
Mungu ilimbidi aweze kuyasikia maombi yao na kufanya kitu.
and do something. Hallelujah.
Amen.
So when the pastor came to my house,
Kwa wakati mchungaji alipokuja nyumbani mwangu, kitu gani wewe unataka?
what do you want? I said, I want to receive Jesus.
Nilimwambia nataka kumpokea Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Now I'm ready to receive Jesus.
Na sasa niko tayari kumpokea Yesu.
I made my sinner's prayer.
Nikaweza kufanya ile sala ya toba.
I invited Jesus into my heart.
Nilimwalika Yesu ndani ya moyo wangu.
And I told the pastors, please remove all the idols from my house.
Na nikamwambia mchungaji, tafadhali ondoa sanamu zote nyumbani mwangu.
Hallelujah.
Amen.
I didn't want many gods.
Sitaki miungu mingi.
I only wanted that one God that spoke to me.
Nilikuwa namtaka tu yule Mungu ambaye alikuwa amezungumza na mimi.
Hallelujah.
Amen.
That day, something happened to me.
Siku ile kitu kilitokea kwangu.
The pastor and the sister was 8 to 10 feet away from me.
Kuna kitu kilitokea kwangu, mchungaji pamoja na wadada walikuwa kama hatua 8-10 kutoka kwangu.
And the pastor said,
Na mchungaji akasema, Kaka Karu, Kuanzia leo na kuendelea,
Brother Karu, From this day forth, the Lord wants you to be called Samuel.
Bwana anataka wewe uitwe Samueli.
Nobody touched me.
Hakuna mtu yote alinigusa.
The power of God came upon me.
Nguvu ya Mungu ikaja juu yangu, na nilikuwa nimelala sakafuni
And I was on the floor. Solid ground.
katika ardhi ngumu namna hii,
My face hit the ground.
na uso wangu ulipigiza ardhini.
When I woke up, I saw the two ladies crying.
Na nilipoinuka niliwaona hawa wadada wawili wanalia.
Why are you crying?
Nikauliza, kwa nini mnalia?
Say, brother, are you okay?
Unaona kaka, je, uko sawa?
I said, yes.
Akasema ndio.
Say, why are you crying?
Kaniuliza, kwa nini mnalia?
Brother, you had such a hard fall.
Niliuliza kwa nini mnalia, waniambia kaka, ulipata anguko kubwa.
I said, I'm okay.
Nasema mimi niko sawa.
Hallelujah.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Now my heart was ready.
Sasa moyo wangu uko tayari,
Church was praying.
na kanisa lilikuwa linaomba,
The Holy Spirit had to use me.
na Roho Mtakatifu ilimbidi aweze kunitumia.
That's what the Bible says.
Na hivyo ndivyo ambavyo Biblia inasema,
If you hear the voice of the Holy Spirit today,
kama ukiisikia sauti ya Roho Mtakatifu leo, usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
do not harden your heart. Amen.
Amen.
I did listen to the voice of the Holy Spirit.
Nilisikiliza ile sauti ya Roho Mtakatifu na nilimpa Yesu maisha yangu.
And I gave my life to Jesus. The next day,
Na siku iliyofuatia
I believe I was taken up to heaven.
ninaamini kwamba nilichukuliwa kwenda mbinguni,
And I saw Jesus sitting on a throne.
na nilimuona Yesu akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi,
And I saw myself
na nilijiona mimi mwenyewe
kneeling and worshiping Jesus.
nikiwa ninapiga magoti nikimwabudu Yesu, nikimwabudu Yesu.
Worshiping Jesus. Hallelujah. You see,
Unaona,
all the other gods could not help me.
miungu ile mingine yote haikuweza kunisaidia, lakini wakati nilipokuwa katika matatizo, wakati nikiwa nimeketi na kunywa pombe,
But when I was in trouble, sitting and drinking, the Holy Spirit started speaking to me.
Roho Mtakatifu alianza kuzungumza na mimi, na nilipoitikia
And I responded. I had an encounter with God.
nikapata kukutana na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And after getting saved and having those visions and dreams,
Na baada ya kuokoka na kupata hayo maono na hizo ndoto,
I went to church in Malaysia.
nilikwenda kanisani kule Malaysia,
An American couple came.
na wenza wa Kimarekani walikuja, mke na mume,
They were talking about the baptism of the Holy Spirit.
na walikuwa wakizungumzia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
And I thought to myself,
Na nilijiambia mwenyewe,
I've given my life to Jesus.
nimempatia Yesu maisha yangu,
And they're talking about the baptism of the Holy Spirit.
na wanazungumzia kuhusiana na Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I was a baby Christian.
Sorry.
I was a baby Christian.
Nilikuwa mchanga kiroho.
If Jesus said,
Kama Yesu amesema
if you needed to be baptized with the Holy Spirit,
unahitajika kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, kisha ninautaka huo ubatizo.
then I want the baptism. Hallelujah.
Amen.
So they asked me to come front.
Kwa hiyo waliweza kuniuliza kusogea mbele.
I went to the front.
Nilikwenda mbele,
They laid hands.
waliniwekea mikono
They asked me to speak the way that they speak.
na waliweza kuniomba niweze kuzungumza vile ambavyo walikuwa wanazungumza, na hakuna chochote kilichotokea.
Nothing happened. I went back home.
Nirudi nyumbani
I was disappointed. I didn't receive the baptism of the Holy Spirit.
nikiwa nimehuzunika, nimekata tamaa, kwa nini sikumpokea Roho Mtakatifu.
I called Pastor Sheila
Nilimpigia simu mchungaji Sheila, nikasema, mchungaji, nilikwenda kanisani leo
and I said, Pastor, I went to a church today. They were talking about the baptism of the Holy Spirit.
na walikuwa wakifundisha kuhusiana na ubatizo wa Roho Mtakatifu, na nilikwenda mbele kwa ajili ya maombi, lakini sikumpokea.
I went forth for prayer, but I did not receive it. I want the baptism of the Holy Spirit.
Ninautaka ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
A desire.
Matamanio.
Church, you need to understand.
Kanisa, unahitajika kuelewa.
Jesus spoke in Luke chapter 11,
Yesu amezungumza katika Luka sura ya 11
from verses 11 to 13.
na kutokea ule mstari wa 11 mpaka wa 13.
If your son were to ask of you for bread,
Kama mwanao akikuomba mkate Je, utampatia jiwe?
Will you give him a stone? And if he were to ask of you for a fish,
Na kama akikuomba samaki, je, utampatia nyoka?
will you give him a serpent? Hallelujah.
Amen.
As evil as you are,
Kama ninyi ni waovu namna hii
know how to give good gifts to your children,
na mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana
how much more will the Father give you the Holy Spirit
Baba yenu wa mbinguni kuwapatia Roho Mtakatifu
to them who ask him?
wale wanaomuomba?
Hallelujah.
Amen.
You have to ask the Father
Unahitajika kumuomba Baba kwa ajili ya Roho Mtakatifu, ubatizo.
for the Holy Spirit, the baptism. When you receive Jesus, when you confess your sins, when you make Jesus Christ the Lord of your life,
Wakati unapompokea Yesu, wakati unapozikiri dhambi zako, wakati unapomfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu hukaa ndani ya moyo wako.
the Holy Spirit dwells in your heart. Hallelujah.
Amen.
But the baptism
Lakini ubatizo unakuwezesha wewe, ni tofauti.
empowers you. It's a different. Hallelujah.
Amen.
So when cause I asked the pastor,
Na nilimuuliza mchungaji,
I want the baptism of the Holy Spirit.
ninataka ubatizo wa Roho Mtakatifu.
My pastor started praying in English.
Mchungaji wangu alianza kuniombea kwa Kiingereza na kisha alianza kuomba kwa kunena kwa lugha.
Then she started speaking in tongues. And Jesus spoke to her through her to me.
Na Yesu alizungumza kupitia yeye kwangu mimi.
See, the Spirit of Jesus is a spirit of prophecy.
Unaona, Roho wa Yesu ni roho wa unabii.
Hallelujah.
Amen.
When Jesus said, this will happen,
Wakati Yesu aliposema hiki kitatokea, kitatokea.
it will happen. Hallelujah.
Amen.
So as the pastor prayed,
Kwa hiyo wakati mchungaji alipokuwa anaomba
and the Lord spoke to me through her,
na Bwana alizungumza nami kupitia yeye, mwanangu, mwanangu, ni mimi Yesu ninayezungumza na wewe.
my son, my son, it is I, Jesus, who speak to you. I will baptize you with the Holy Spirit,
Nitakubatiza kwa Roho Mtakatifu
and I will send you to the nations,
na nitakutuma kwa mataifa
and I will use you to heal the brokenhearted
na nitakutumia kuponya mioyo iliyovunjika moyo na kuweza kuwaweka huru waliofungwa.
and set the captives free. Hallelujah.
Amen.
When the prophecy was given to me,
Wakati unabii ulipokuwa
I'm looking.
nimepatiwa, nilikuwa naangalia
Who? Me?
nani mimi?
You know what kind of life I lived?
Unajua aina ya maisha ambayo niliyaishi?
Jesus is making a mistake.
Yesu lazima atakuwa amefanya makosa.
I was sexually abused as a child.
Mimi nilinyanyasa kijinsia nilipokuwa mtoto, na nimekuwa nikitenda mapenzi ya jinsia moja, na nimekuwa katika umalaya, na nimelala na mwanaume aliyeoa mke wake, nimeiba.
I practiced homosexuality. I've been to the prostitute. I slept with another man's wife. I stole. How can this Jesus use me?
Huyu Yesu anawezaje kunitumia mimi?
Hallelujah.
Amen.
See, I didn't understand
Unaona, nilikuwa sielewi upendo wa Mungu.
the love of God. When we come to Jesus,
Wakati tunapokuja kwa Yesu,
when we confess our sins, He is faithful and just and will forgive you of all your unrighteousness.
wakati tunapokiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, na anakusamea mambo yote yasiyokuwa ya haki.
Hallelujah.
Amen.
I didn't understand.
Nilikuwa sijui mtoto mchanga kiroho,
A baby Christian. How can this Jesus use me?
huyu Yesu anawezaje kunitumia mimi?
If you had led that kind of life,
Na kama wewe umeishi maisha ya namna hiyo, na sasa kama ukija kwa Yesu, Yesu anakusamehe.
and if you come to Jesus, God forgives you. You need to forgive yourself.
Unahitajika tu kujisamehe wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Because the devil will always remind you of your past.
Kwa sababu wakati wote shetani huwa anakukumbusha maisha yako yaliyopita.
But you tell the devil, yes, I lived like that, but now I belong to Jesus.
Lakini wewe umwambie shetani, ndiyo niliishi namna hiyo, lakini sasa mimi ni wa Yesu.
He has washed me with his blood.
Ameniosha kwa damu yake, mimi ni mtoto wake.
I am his child. Hallelujah.
Amen.
Do not worry of what you did in the past.
Usijali kile ambacho umekifanya katika maisha yako yaliyopita.
When you become a born again, God opens a new book,
Wakati unapokuwa umezaliwa mara ya pili, Mungu analeta kitabu kipya
and your name is written in the book of life.
na jina lako linakuwa limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Hallelujah.
Amen.
I didn't understand the love of God.
Nilikuwa sijui upendo wa Mungu, Jinsi gani alivyokuwa anasafiri, na jinsi gani alivyokuwa mpole, na jinsi gani alivyokuwa mwenye huruma, jinsi gani alivyokuwa wa rehema, rehema zake zilivyo.
How forgiving. How kind, how compassionate, how merciful he is. Amen.
Amen.
I went back home
Nilirudi nyumbani
and I waited for the Holy Spirit.
na nikamsubiri Roho Mtakatifu.
I waited. I waited.
Nikasubiri, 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 hakuna chochote kilichotokea.
I waited. Nothing happened. I thought God forgot about me.
Na nilifikiri Mungu amenisahau kuhusiana na mimi.
Wife still not there, son still not there.
Mke wangu bado hayuko pale, wala mtoto wangu wa kiume hayuko pale.
Loneliness came back to me again.
Na ule upweke ukarejea tena kwangu.
I was about to on the television.
Na nilikuwa ninakaribia tu kuwasha runinga TV, na ghafla
And suddenly, the Spirit of God came all over me.
Roho wa Mungu akaja juu yangu kote.
Hallelujah.
Amen.
I didn't speak in tongues.
Na sikuzungumza kwa kunena kwa lugha,
I was weeping.
nilikuwa nikipiga kelele na nilikuwa ninalia, na nilikuwa ninalia, nilikuwa nalia.
And I was crying. And I was crying. I was crying. Not because I was in pain, because something was happening to me.
Nilikuwa silii kwa sababu nilikuwa kwenye maumivu, ni kwa sababu kuna kitu kilinitokea kwangu.
A miracle was taking place.
Muujiza ulikuwa unachukua nafasi.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says in Psalm 34,
Biblia inasema katika Zaburi ya 34,
in chapter 34, verses 8
katika Zaburi ya 34 na mstari wa 8 na ule mstari wa 18.
and verses 18. Oh, taste and see that the Lord is good.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Hallelujah.
Amen.
You can taste God.
Unaweza kumwonja Mungu.
You can taste God.
Unaweza ukamwonja Mungu.
You can taste His Spirit.
Unaweza ukaonja roho wake.
And that's what I was feeling.
Na hivi ndivyo nilivyokuwa ninahisi.
The presence of God overwhelmed me.
Uwepo wa Mungu uliweza kunifunika.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible says He's close to the brokenhearted
Na Biblia inasema yeye yupo karibu na waliovunjika moyo,
and saves those who are crushed in the spirit.
na waliopondeka roho huwaokoa.
Hallelujah.
Amen.
My heart was broken
Moyo wangu ulivunjika kwa sababu ndoa yangu imekwenda.
because my marriage is gone. I was crushed in the spirit.
Nilikuwa nimepondeka katika roho, lakini Mungu wa dunia yote
But the God of the universe visited me in my house.
alinitembelea katika nyumba yangu.
Hallelujah.
Amen.
I didn't have to go and look for other gods.
Nilikuwa sihitaji tena kwenda kutafuta miungu mingine.
The God of the universe, who created the sun and the moon
Mungu wa dunia yote ambaye aliumba jua na mwezi na nyota na kila kitu ambacho unakiona kimekuwa kimeumbwa na Mungu na Yesu.
and the stars, everything that you see has been created by Jesus. Hallelujah.
Amen.
When Jesus said, I am the way,
Na wakati Yesu anaposema mimi ndimi njia na mimi ndimi ni kweli
and I am the truth, and I am the life,
na mimi ndimi ni uzima,
no one can come to the Father
hakuna yeyote ambaye anaweza kuja kwa Baba isipokuwa kupitia mimi.
except through me. Hallelujah.
Amen.
Jeremiah 29,
Katika Yeremia sura ya 29
verses 11 to 13.
na ule mstari wa 11 hadi 13, Biblia inasema,
The Bible says, For I know the thoughts I have for you,
nayajua mawazo ninayowazia ninyi, anatangaza Bwana, mawazo ama mipango ya kukufanikisheni na wala si ya mabaya, na mawazo ya kupatia ninyi tumaini na hatima.
declares the Lord, a plans to prosper you and not to harm you, a plans to give you a hope and a future. And when you seek me with all your heart,
Nanyi mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, nitawasikiliza
I will listen, and you shall be found by me.
na mimi nitapatikana kwenu.
Hallelujah.
Amen.
We need to seek God with all our hearts.
Tunahitajika kumtafuta Mungu kwa mioyo yetu yote.
Hallelujah.
Amen.
God saw me even as a young boy.
Mungu aliniona mimi hata nilipokuwa ningali kijana mvulana mdogo, kulikuwa na tamanio ndani ya moyo wangu ya kumuhofu Mungu.
There was a desire in my heart to fear God. I used to have dreams of Jesus when I was a young boy.
Nilikuwa nina ndoto kuhusiana na Yesu wakati nilipokuwa mvulana mdogo, lakini nilikuwa sizielewi kwamba yeye ndiye Mungu wa dunia,
I didn't understand that He is the God of the universe. But I started running after other gods.
lakini nilianza kukimbilia miungu mingine.
Hallelujah.
Amen.
But Jesus waited patiently.
Lakini Yesu alinisubiria kwa uvumilivu.
Amen.
Amen.
I'm almost closing.
Ninakaribia kuhitimisha.
You want me to continue?
Je, mnataka niendelee?
Amen.
Amen.
I don't want any alarms going off.
Amen.
Hallelujah. So this is what Jesus was doing.
Hivi ndivyo ambavyo Yesu alifanya.
Jesus chose the disciples.
Yesu aliwachagua wanafunzi wake.
In Matthew chapter 16,
Katika Mathayo sura ya 16,
Jesus had a meeting with his disciples.
Yesu alikuwa na mkutano pamoja na wanafunzi wake.
Jesus asked the disciples,
Yesu akawauliza wanafunzi wake,
who do people say I am?
je, watu wananiita mimi ni nani?
Hallelujah.
Wanasema kuwa mimi ni nani?
And the disciples said,
Na wanafunzi wake walimwambia,
they say you're John the Baptist.
wanasema kwamba ni Yohana Mbatizaji,
Some say you are Elijah.
na baadhi yao wanasema wewe ni Eliya,
Some say you're the prophet of the old.
na baadhi yao wanasema wewe ni nabii wa kale.
But Jesus asked his disciples,
Lakini Yesu akawauliza wanafunzi wake,
but who do you say I am?
ninyi mnanisema mimi kuwa ni nani?
Hallelujah.
Amen.
And Peter said, thou art the Christ, the Son of the living God.
Na Petro akasema wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Amen.
And Jesus looked at Peter
Na Yesu alimwangalia Petro na akamwambia Petro,
and said, Peter, upon this rock I shall build my church,
juu ya jiwe hili, mwamba huu, nitalijenga kanisa langu,
and the gates of Hades will not prevail against you.
na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda.
Peter, this revelation of who I am was given to you by my Father.
Petro, huu ufunuo wa mimi kuwa ni nani umepatiwa wewe kutoka kwa Baba yangu,
It was not revealed to you through flesh and blood.
na wala akukufunulia haya kwa mapenzi ya damu na nyama.
Peter, my Father
Petro, Baba yangu
has given you this revelation.
amekupatia wewe huu ufunuo.
Hallelujah.
Amen.
And upon this church,
Na juu ya kanisa hili na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
I will build my church. Upon this rock I shall build my church.
Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Peter, I give you the keys of the kingdom of heaven.
Petro, ninakupatia funguo za mbinguni.
Matthew 16:19.
Katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 19.
Whatever that you bind on earth
Chochote kile ambacho utakifunga duniani kitafungwa na juu mbinguni,
shall be bound in heaven. And whatever you loose on earth
na chochote ambacho utakifungulia duniani kitafunguliwa na juu mbinguni.
shall be loose in heaven. Hallelujah.
Amen.
God has given you and me the keys of the kingdom of heaven.
Yesu amekupatia wewe na mimi funguo za ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
But Jesus was talking to his disciples.
Lakini Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake.
In a few days, we have to go to Jerusalem,
Baada ya siku chache tunahitajika kwenda Yerusalemu, na nitapelekwa
and I'll be handed over to the Jewish religious leaders.
na nitakabidhiwa kwa viongozi wa Kiyahudi,
I will be flogged. They will use the whip to beat me.
na watatumia mijeledi kunipiga, na watanivuta ndevu zangu, na watanitemea mate, na watanipeleka katika kifo, lakini nitafufuka siku ya tatu.
They will pull my beard. They will spit upon me. They'll put me to death. But I will rise up again on the third day. Hallelujah.
Amen.
Jesus was talking to his disciples
Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake kwamba alizaliwa ili tu afe na kufufuka tena na kuja tena mara ya pili.
that he was born only to die and to rise again and to come back again. Hallelujah.
Amen.
Peter took Jesus as a side
Petro alimchukua Yesu pembeni
and he was trying to stop Jesus
na alikuwa anajaribu kumzuia
from fulfilling Jesus' mission on earth.
Yesu ili kuweza kutimiza ile huduma yake duniani.
Hallelujah.
Amen.
And Jesus looked at Peter
Na Yesu alimwangalia Petro na akamwambia, Shetani, rudi nyuma yangu,
and said, Satan, get behind me, for you do not have the mind of God,
kwa sababu wewe hauna ufahamu wa Mungu, una ufahamu ama uelewa wa wanadamu.
but the mind of man. Hallelujah.
Amen.
A prophecy that was given to Peter.
Unabii ambao alipatiwa Petro,
Jesus told them he's going to die
Yesu aliwaambia kwamba atakwenda kufa
and rose again on the third, rise again on the third day.
na kufufuka siku ya tatu.
The prophetic word was given to Peter.
Na neno la kinabii akapewa Petro.
Why was Peter trying to stop Jesus
Kwa nini sasa Petro anajaribu kumzuia Yesu ili asiweze kutimiza ile huduma yake?
from fulfilling his mission? See, the Spirit
Unaona, Roho nyuma ya Petro
behind Peter was trying to stop Jesus.
ilikuwa inajaribu kumzuia Yesu.
Jesus was not calling Peter Satan.
Yesu hakumuita Petro kuwa ni shetani.
Jesus was addressing the spirit behind that.
Yesu alikuwa anaionyesha ile roho iliyokuwa nyuma ya Petro.
Hallelujah.
Amen.
When Jesus told them
Na wakati Yesu aliwaambia kwamba nitakufa leo jioni,
that I will die tonight, they will take me. They will take me.
watanichukua.
All the disciples
Na wanafunzi wote
said, even if we have to die,
walisema hata ikitubidi kufa tutakufa pamoja na wewe.
we will die with you. Hallelujah.
Amen.
And Jesus told them,
Na Yesu aliwaambia leo
today, before the rooster crows,
kabla ya jogoo hajawika,
you will deny me 3 times.
wewe utanikana mara tatu.
They insisted, no.
Na walikazia kusema hapana, sisi hatutakuacha uende.
No, we will not let you go. Hallelujah. But in Luke chapter 22,
Lakini katika Luka sura ya 22
Jesus told Peter,
Yesu alimuona Petro.
Satan has asked me permission
Shetani ameniomba mimi ruhusa
to sift you, to shake you.
kwa ajili ya kukupepeta wewe, kwa ajili ya kukutikisa wewe,
But when you are, I've already prayed for you.
lakini mimi nimekwisha kuwaombeeni.
But when you are strengthened,
Lakini wakati huo utakapotiwa nguvu, uwatie nguvu ndugu zako.
strengthen your brethren. Hallelujah.
Amen.
Why?
Kwa nini?
These disciples went out casting out demons,
Hawa wanafunzi walikwenda na kutoa mapepo na kuponya wagonjwa na kufungua macho ya vipofu,
healing the sick, opening blind eyes. They walked in power
na walitembea katika nguvu,
because Jesus was on planet Earth.
kwa sababu Yesu alikuwa duniani,
Because Jesus was conceived of the Holy Spirit.
kwa sababu Yesu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na Yesu,
The Holy Spirit was with Jesus. That is why he sent them out two by two.
na ndiyo maana aliwatuma waende nje wawili wawili.
All authority has been given unto me in heaven
Mamlaka yote nimepatiwa mimi mbinguni, ya mbinguni na juu ya nchi, duniani.
and on earth. Go,
Nendeni na mtoe mapepo na mponye wagonjwa.
cast out demons, heal the sick. All these disciples,
Na hao wanafunzi wote ikijumuishwa na Petro ambaye alitembea juu ya maji,
including Peter, who walked on the water, I will die for you, Jesus.
walisema tutakufa, nitakufa kwa ajili yako Yesu.
Hallelujah. We know that night
Tunajua usiku ule
they denied Jesus 3 times.
alimkana Yesu mara tatu.
Hallelujah. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
You want to know why?
Nataka kujua kwa nini.
In John chapter 14
Katika Yohana sura ya 14
was another meeting with the disciples.
kulikuwa na kutaniko jingine ama ibada nyingine pamoja na wanafunzi wake.
One, he was saying he's going to die
Na kutaniko mmoja alisema kwamba yeye atakwenda kufa na kufufuka tena siku ya tatu.
and he'll be risen again on the third day. And he told them, smite the shepherd
Na aliwaambia kwamba mchungaji atapigwa na kondoo watatawanyika na mtanikana mara tatu.
and the sheep shall scatter. You will deny me 3 times. He was preparing his church.
Alikuwa analiandaa kanisa lake.
But in John chapter 14,
Lakini katika Yohana sura ya 14
Jesus said in John 14, 1 to 3,
Yesu akasema katika Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, alikuwa anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niaminini na mimi,
he was telling his disciples, do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me. For in my Father's house are many mansions.
kwa maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, ninakwenda huko kuandalia mahali.
I go there to prepare a place for you. But if I go there to prepare a place for you,
Lakini kama naenda huko kuandalia mahali, nitarudi tena
I will come back to take you to be with me where I am.
kuwachukua na kuwapeleka mahali mimi nilipo.
Hallelujah.
Amen.
This Jesus is coming back.
Huyu Yesu anakuja tena.
But in this passage in chapter 14 and 16,
Lakini katika hili fungu la sura ya 14 Yohana na 16,
in John chapter 14 verses 15 to 18,
katika hii Yohana 14 na mstari wa 15 mpaka wa 18, Yesu akasema, kama mkinipenda
Jesus said, if you love me, you'll keep my commandments.
mtazishika amri zangu, na nitamwomba Baba
And I'll ask the Father to send you another comforter,
awaletee msaidizi mwingine, awape msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu, ambaye ulimwengu haumuoni wala haumtambui.
to send you the helper, the Holy Spirit. The world cannot see him nor know him. Listen to this.
Sikiliza katika hili,
For he lives with you.
kwa maana yeye anaishi na ninyi.
Because as long Jesus was with the disciples,
Kwa sababu wakati wote huo Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake na Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na Yesu.
the Holy Spirit was with Jesus. In the Old Testament,
Na Agano la Kale,
the Holy Spirit will come upon the prophets,
Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu ya manabii
and the Holy Spirit will go back to the heavens.
na Roho Mtakatifu alikuwa akirejea mbinguni.
But in the time of Jesus, from the time that he was conceived of the Holy Spirit
Lakini wakati wa Yesu, wakati ambapo yeye aliweza kujazwa Roho Mtakatifu na kuweza kuzaliwa na bikira, Biblia inasema
and was born of a virgin birth, the Bible says in the book of Acts chapter 10,
katika kitabu cha Matendo sura ya 10 na ule mstari wa 38,
in verses 38, how God anointed Jesus of Nazareth,
jinsi gani Mungu aliweza kumtia mafuta Yesu wa Nazareti, ambaye alikwenda huko na huko akitoa mapepo.
who went about casting out demons. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit.
Jinsi gani Mungu alivyomtia Yesu Kristo wa Nazareti kwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. See, even Jesus could not do any miracles without the Holy Spirit.
Hata Yesu hakuweza kufanya muujiza wote pasipo Roho Mtakatifu.
In this passage in John chapter 15,
Katika ili fungu la Yohana sura ya 15,
he said, for he lives with you
na anasema kwamba yeye anakaa na ninyi
and will be in you.
na atakuwa ndani yenu.
Do you understand what I am saying?
Je, mnaelewa kile ambacho ninakisema?
Hallelujah.
Amen.
There's a difference being with you and in you.
Kuna utofauti kuwa pamoja na wewe na kuwa ndani yako.
Jesus was preparing the church.
Yesu alikuwa analiandaa kanisa.
Yes, I'm going to die.
Ndiyo, ninakwenda kufa.
Yes, I'll be risen on the third day.
Ndiyo, nitafufuka siku ya tatu.
But I'm telling you, it's for your good that I go.
Lakini ninawaambieni ni kwa ajili ya uzuri kwenu kwamba mimi ninakwenda.
Unless I go,
Isipokuwa nikaenda, Roho Mtakatifu hatokuja.
the Holy Spirit will not come. Hallelujah. Are you being blessed?
Je, mmebarikiwa?
Do you want to hear some more?
Je, tunahitaji kusikiliza zaidi?
Amen.
Amen.
I'm almost done, please.
Ninakaribia kumaliza, tafadhalini.
So before Jesus died,
Kwa hiyo kabla Yesu hajafa,
Jesus was pointing them to the Holy Spirit.
Yesu alikuwa anawaonyesha kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Jesus was preparing the church for the Holy Spirit.
Yesu alikuwa analiandaa kanisa kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
He, when the Holy Spirit comes,
Hata Roho Mtakatifu anapokuja
will remind you
atawakumbusheni
of everything that I've spoken unto you.
kwa kila kitu ambacho nilichowaambia.
Hallelujah.
Amen.
And he will hear
Na atasikia yale ambayo ninayazungumza na atawapasheni habari.
what I speak, and he will let you know. He will help you.
Atawasaidieni, atawatia nguvu, atawafariji,
He will strengthen you. He will comfort you. He will show you the things that is to come.
atawaonyesha mambo ambayo yanakuja yajayo.
The Holy Spirit is the third person of God.
Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu.
They are three in one.
Kuna watatu katika mmoja.
Jesus was telling the church,
Yesu alikuwa analiambia kanisa, muwe tayari, mimi ninakwenda, ni kwa ajili ya uzuri kwenu kwamba mimi ninakwenda.
get ready. I am going. It's for your good that I go. If I don't go, the Holy Spirit cannot come.
Kama nisipoenda, Roho Mtakatifu hawezi kuja.
Hallelujah.
Amen.
Jesus' mission on earth was going to be finished.
Na huduma ya Yesu ilikuwa inakwenda kuisha duniani.
The Bible says, for God so loved the world
Na Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
na aliweza kumtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee
that whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
bali awe na uzima wa milele.
For the wages of sin is death,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni Yesu Kristo.
but the gift of God is Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Jesus shed his blood for you and me.
Yesu aliimwaga damu yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Jesus, before he left,
Yesu kabla ya kuondoka
in the last
katika ile Siku ya mwisho,
and great and final day.
katika ile siku kubwa, karamu ile kubwa,
This is before he was going to be crucified.
kabla yeye kwenda kusulubiwa, katika Yohana sura ya 7 na ule mstari wa 37 mpaka 39.
In John chapter 7, verses 37 to 39. Are you there?
Yes, almost there.
Jesus cried with a loud voice,
Yesu akalia kwa sauti kuu,
"If any man thirst,
kama kuna mtu yeyote anaona kiu, aje kwangu mimi.
let him come unto me." Hallelujah.
Amen.
As the scripture says,
Kama vile maandiko yanenavyo, kutoka ndani yake
from his bellies shall flow rivers of living water.
kutatiririka mito ya maji yaliyo hai.
This he meant that the Holy Spirit that was to come,
Na hii alimaanisha yule Roho Mtakatifu ambaye atakuja,
for Jesus was not yet glorified.
kwa sababu bado Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Hallelujah.
Amen.
What scripture was Jesus speaking?
Andiko gani ambalo Yesu alikuwa analizungumzia?
Jesus was speaking about the scriptures from Isaiah.
Yesu alikuwa anazungumzia lile andiko kutoka kwa Isaya.
Hallelujah.
Amen.
A child will be born.
Kwamba mtoto atazaliwa
His name shall be called Emmanuel, God with us.
na jina lake ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Isaiah 53.
Isaya 53,
He took our sins upon himself.
alichukua dhambi zetu juu yake mwenyewe, na dhambi za ulimwengu huu zilikuwa juu ya mabega yake, na alikuwa anakwenda kusulubiwa,
The chastisement of this world was upon his shoulder. He was going to be crucified. And he was talking about the Holy Spirit.
na alikuwa anazungumzia kuhusiana na Roho Mtakatifu.
That scripture that Jesus also was talking
Hilo andiko pia Yesu alikuwa analizungumzia, lilikuwa katika Agano la Kale, katika kitabu cha Yoeli na ile sura ya 2 na mstari wa 28 na 29.
was in the Old Testament, in the book of Joel, chapter 2, verses 28 to 29. The prophet Joel prophesied under the anointing of the Holy Spirit.
Nabii Yoeli aliweza kutabiri chini ya upako wa Roho Mtakatifu, na Mungu akasema,
And God said, and it shall come to pass afterwards
itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili.
that I'll pour out my spirit upon all flesh. Do you have flesh?
Je, wewe uko na mwili?
Amen. God wants to pour the Spirit upon you.
Mungu anataka kumimina Roho wake juu yako, juu ya wote wenye mwili, watoto wenu wa kiume
Upon all flesh. Your sons and daughters shall prophesy.
na mabinti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono,
Your young men will see visions, and your old man
na wazee wenu wataota ndoto.
will dream dreams. And upon my man servant
Na juu ya watumishi wangu wanaume
and upon my maid servant,
na juu ya watumishi wangu wanawake nitamimina Roho wangu.
I will pour out my spirit. God didn't even leave a little child.
Mungu kamwe hakumwacha hata mtoto mdogo.
The old, the young,
Wote kuanzia mtoto mpaka mzee mpaka kijana, kijana mpaka mzee, mwanamke mpaka mwanaume.
the man and the woman. In the Old Testament,
Katika Agano la Kale
Prophet Joel prophesied.
Nabii Yoeli alitabiri,
That is what Jesus was speaking in John chapter 7.
na hiki ndicho ambacho Yesu alikizungumzia katika sura ya 7 ya Yohana.
He who believes in me, as the scripture says,
Yeye aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo,
hallelujah, believe that he is a son of God
kuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu
who came to die for you and me.
ambaye alikuja kufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Believe that from your belly shall flow rivers of living water.
Kuamini kwamba kutoka ndani mwako kutatiririka mito ya maji yaliyo hai.
Hallelujah.
Amen.
After the resurrection,
Baada ya ufufuko,
Jesus was with his disciples and believers
Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake na waamini
for 40 days and 40 nights.
kwa siku 40 usiku na mchana.
In the book of Acts,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume na ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4 na wa 5, Yesu alikuwa na chakula cha jioni.
in chapter 1, verses 4 and 5, Jesus was having dinner. Hallelujah. That means after we die and become with a glorified body, we will still be eating.
Hiyo ikimaanisha kwamba baada ya sisi kufa na kuja katika ule na kurudi tena katika mwili wa utukufu, bado tutakuwa tunakula,
Hallelujah. Amen. Because Jesus was eating.
kwa sababu Yesu alikuwa anakula.
Hallelujah.
Amen.
He ate fish for dinner.
Sorry?
He had fish for dinner.
Alikula chakula cha jioni samaki.
True.
Ni kweli.
You go read Luke chapter 22.
Nenda ukasome katika Luka sura 22.
He came into the disciples
Alikuja kwa wanafunzi wake,
because disciples were very afraid.
kwa sababu wanafunzi wake walikuwa wanaogopa sana.
They thought they were going to be crucified.
Walifikiri kwamba na wao watakwenda kusulubiwa.
The ladies went to the tomb
Na wanawake walikwenda kaburini kwenda kupaka mwili wa Yesu mafuta.
to anoint Jesus' body. The angel appeared to the ladies.
Na malaika aliwatokea wanawake.
Hallelujah. Not to the men.
Amen. Na sio kwa wanaume.
Hallelujah.
Amen.
The men who were doing mighty miracles, they were hiding.
Wale wanaume waliofanya miujiza mikubwa walikuwa wanajificha.
Hallelujah. Because they didn't want to be caught.
Kwa sababu walikuwa hawataki kukamatwa.
It was the woman
Ilikuwa ni wanawake
that wanted to anoint Jesus' body.
ambao walikuwa wanataka kuupaka mwili wa Yesu mafuta.
The angel appeared to them.
Malaika wa Bwana aliwatokea.
Hallelujah.
Amen.
He is risen.
Yeye amefufuka.
Why are you looking for the living among the dead?
Na kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya walio wafu?
And they were afraid and they walked a little bit further.
Na waliogopa na wakaenda mbali kidogo.
Jesus appeared to the ladies.
Na Yesu akawatokea wanawake.
Hallelujah.
Amen.
Men, I have to encourage the ladies
Wanaume, ninahitajika kuwatia moyo wanawake,
because God favors ladies too.
kwa sababu Mungu pia anawapa upendeleo wanawake.
Amen.
Amen.
And the ladies were seeking Jesus.
Na wanawake walikuwa wanamtafuta Yesu.
Jesus appeared to them.
Yesu akawatokea na wala hawakuweza kumtambua
They could not recognize him because Jesus was in a glorified body.
kwa sababu Yesu alikuwa katika mwili wa utukufu.
Hallelujah.
Amen.
And they asked, where is my master?
Na wakamuuliza, Bwana wetu yuko wapi?
Where have you put him?
Na umemweka wapi Bwana wetu?
And Jesus said, Mary.
Na Yesu akasema, Mariamu.
Hallelujah. My Lord and my God.
Na akasema, Bwana wangu na Mungu wangu.
And Jesus told the ladies,
Na Yesu aliwaambia wanawake,
go tell my brethren
nendeni mkawaambie ndugu zenu kwamba mimi ninawatangulia Galilaya na nitakutana nao huko.
that I'm going ahead of them to Galilee, and I will meet them there. By the way,
Hata hivyo,
tell Peter also.
mwambie Petro pia.
Hallelujah.
Amen.
So who brought the gospel that he was alive?
Kwa hiyo nani ambaye alileta injili ya kuwa yeye yu hai?
Was it the 12 disciples
Je, walikuwa wanafunzi 12 na mmoja aliyemkana Yesu, aliyemsaliti,
where one betrayed Jesus and the others denied Jesus? The others denied Jesus?
na wengine waliomkana Yesu?
It was the ladies
Walikuwa ni wanawake
who came and told,
ambao walikuja na kuambia yeye amefufuka.
he is risen! Hallelujah.
Amen.
But the disciples, they did not want to believe.
Lakini wanafunzi hawakutaka kuamini.
Jesus spoke to them.
Yesu akazungumza nao, wala hawakutaka kuamini.
They didn't want to believe. They were afraid that they're going to be crucified as well.
Walikuwa wanaogopa kwamba na wao pia watakwenda kusulubiwa.
And Jesus walked in
Na Yesu akatembea akaingia na akawakemea kwa kutokuamini kwao, na akawapatia ili agizo
and rebuked them for their unbelief. And he gave them this commandment as he sat and ate with them. As he sat and ate with them,
wakati alipokuwa ameketi anakula nao, aliwaambia wanafunzi wake na akawapatia amri, agizo, msiondoke Yerusalemu,
he told the disciples, he gave them a commandment. Do not leave Jerusalem, but wait for the promise that my Father promised, wait for the gift that my Father promised you.
lakini muisubirie ile ahadi ambayo Baba yangu aliwaahidi.
Hallelujah. Jesus was reminding his disciples,
Yesu alikuwa anawakumbusha wanafunzi wake, subirini
wait the gift that my Father promised you.
ile ahadi ambayo Baba yangu amewaahidi.
Hallelujah. For John baptized you with water,
Kwa sababu Yohana anawabatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache
but in a few days, you will be baptized with the Holy Spirit.
mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Jesus gave them a commandment.
Yesu akawapatia amri, na walimwona Yesu uso kwa uso.
They saw Jesus face to face. Jesus rebuked them for their unbelief.
Yesu akawakemea kwa kutokuamini kwao.
Hallelujah.
Amen.
And in verse 8,
Na katika mstari wa 8
he said, and you shall receive power.
Na akawaambia mtapokea nguvu
when the Holy Spirit comes upon you
wakati Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu kuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Yudea na katika Samaria na hata miisho ya nchi.
to be my witness in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the utter parts of the world. Hallelujah.
Amen.
And Jesus was taken up in their very front.
Na Yesu aliweza kuchukuliwa.
Jesus went back to the Father.
Na Yesu alikwenda kwa Baba.
Now Jesus is glorified.
Na sasa Yesu ametukuzwa.
But the disciples obeyed Jesus and they waited for 10 days.
Lakini wanafunzi waliweza kumtii Yesu na wakasubiri kwa muda wa siku 10 kama vile ambavyo mnasubiri sasa.
Like you're waiting now forever. Hallelujah.
Amen.
Because they waited patiently.
Kwa sababu walisubiri kwa uvumilivu.
Hallelujah. And suddenly, a violent sound from heaven
Amen. Na ghafla sauti ama mvumo mkubwa kutoka mbinguni
and wind filled that house where they were.
na upepo ukaijaza ile nyumba walikuwemo,
Upon them was cloven tongues of fire
na juu yao kukagawanyika ndimi zilizogawanyikana za moto,
as they started speaking in other tongues.
na wakaanza kunena kwa lugha nyingine.
The word baptism
Neno ubatizo
is to mean to go under.
inamaanisha kwenda chini.
When you take your water baptism,
Wakati unapochukua ubatizo wako wa maji,
you go underwater and you come up.
unakwenda chini ya maji alafu unatoka nje, unazama na kutoka.
Hallelujah. That's what baptism is.
Na hiyo ndiyo ubatizo ulivyo.
Baptism doesn't save you.
Ubatizo au kuokoi.
Hallelujah.
Amen.
That's what saved people do.
Lakini ndio kile ambacho waliookoka wanafanya.
Hallelujah.
Amen.
You're telling the world,
Unakuwa unawaambia ulimwengu,
I have decided to follow Jesus.
nimeamua kumfuata Yesu.
You're making a confession
Na unakuwa unafanya ukiri kwa familia yako, kwa rafiki zako na kwa majirani zako kwamba mimi ni mwamini,
to your family, to your friends, to your neighbors, that I am a believer. And you take your water baptism.
na unachukua ubatizo wako wa maji.
But the baptism of the Spirit,
Lakini ubatizo wa Roho,
you see, when they were all together in one accord,
unaona walipokuwa wote pamoja kwa nia moja,
the house was filled with the Spirit of God.
nyumba ikajazwa kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
And the Holy Spirit enabled them to speak in other tongues.
Na Roho Mtakatifu aliwawezesha kunena kwa lugha nyingine.
But the people heard the loud sound.
Lakini watu walisikia sauti kubwa na wakakimbilia katika ile eneo.
They ran to the place. What was the sound?
Hiyo sauti ilikuwa ipi?
What was the loud sound?
Na hiyo sauti ilikuwa ni ipi?
People from the city, they came running.
Na watu kutoka mijini walikuja wanakimbia.
Hallelujah.
Amen.
And they saw these people speaking in other tongues
Na waliwaona watu wakinena kwa lugha nyingine
as the Spirit enabled them.
kama vile Roho alivyowawezesha.
And they said, these people are drunk.
Na wakasema watu wamelewa.
These people are drunk.
Hao watu wamelewa.
Peter, who denied Jesus 3 times,
Petro ambaye alimkana Yesu mara tatu,
a boldness came upon him.
ujasiri ukaja juu yake, Roho Mtakatifu akaja juu yake.
The Holy Spirit came upon him. Hallelujah.
Amen.
And Peter proclaimed,
Na Petro akatangaza, alitangaza kwamba ni asubuhi tu, saa 3 asubuhi, sisi hatujalewa.
it is 9 in the morning. We are not drunk. This is what the prophet Joel spoke about.
Hivi ndivyo ambavyo nabii Yoeli alizungumzia kuhusiana kwamba yeye atamwaga Roho wake juu ya wote wenye mwili, wana wao na binti zao watatabiri, na vijana wao wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
That he'll pour his Spirit upon all flesh. That your sons and daughters shall prophesy. And your young man will see visions. And your old man shall dream dreams. The man Jesus whom you crucified, who rose on the third day,
Yesu yule yule ambaye nyinyi mlimsulubisha, aliyefufuka siku ya tatu, ndiyo anayafanya haya.
told us this. Hallelujah.
Amen.
Now the Holy Spirit is not with them.
Na sasa Roho Mtakatifu
He is in them, and the anointing came upon them.
hakuwa pamoja nao, alikuwa ndani yao na upako wake ulikuja juu yao.
Hallelujah.
Amen.
And Peter, who denied Jesus 3 times,
Na Petro ambaye alimkana Yesu mara tatu,
3,000 souls were added into the kingdom of God.
na watu nafsi 3,000 ziliongezeka katika ufalme wa Mungu.
And Peter
Na Petro
was crucified
aliweza kusulubishwa katika wakati wake wa uzee,
in his old age. He didn't want to be crucified on the cross like Jesus.
na wala hakutaka kusulubiwa msalabani kama Yesu.
He said, I am not worthy to die like that.
Na akasema mimi sistahili kufa namna hiyo, nimlisulubishe mimi,
Crucify me, but crucify me upside
Lakini mnisulubishe mimi kichwa chini, miguu juu.
Hallelujah. Let's rise up.
Wacha tusimame.
Church,
Kanisa,
I give you my testimony
nimewapatia ushuhuda wangu na nimewapatia neno la Mungu.
and I give you the word of God. I'm here.
Niko hapa,
I know because Jesus wants me to bring this message,
ninajua ni kwa sababu Yesu amenileta nilete ili huu ujumbe, ujumbe wa tumaini,
the message of hope, the message of reconciliation,
ujumbe wa upatanisho,
the message of restoration.
ujumbe wa urejesho.
Hallelujah.
Amen.
In closing,
Katika kuhitimisha,
if there's anyone
je, kuna yeyote
that has never made Jesus Christ
ambaye kamwe hajamfanya Yesu kuwa Bwana wa maisha yao?
the Lord of their life, if you're here,
Kama uko hapa,
please come.
tafadhali njoo.
You can come to church.
Unaweza kuja kanisani, unaweza kucheza na kanisa.
You can play church. Religion cannot save you.
Dini haiwezi kukuokoa.
Relationship with God
Uhusiano wako na Mungu kupitia mwanaye ndiyo ambao unaweza kukuokoa.
through His Son is what's going to save you. Is there anyone here who wants to receive Jesus?
Je, kuna yeyote hapa ambaye anataka kumpokea Yesu?
Lift up your hand.
Inua mikono yako.
Is there anyone?
Je, kuna yeyote? Karibu, sogea.
Do not be afraid.
Inua tu mikono yako mbele za Mungu. There is one woman is here and she's raising her hands up.
Come.
She's here in front of us.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Amen.
Amen.
And if you are here
Na kama uko hapa na unasema Yesu,
and you say, Jesus, I am messed up
mimi nimefanya mambo yasiyo sahihi,
and I want to rededicate my life to Jesus,
nataka kuweza kurudisha maisha yangu tena kwa Yesu,
come up. Come, please.
unaweza kusogea hapa mbele.
Hallelujah. You're not coming to man because I cannot see you.
Hauji kwa mwanadamu kwa sababu mimi siwaoni ninyi.
This altar is a very secret place, sacred place.
Hii madhabahu ni mahali pasiri.
Hallelujah.
Amen.
If you're not here, I'm not going to pray for anybody afterwards.
Na kama hauko hapa na una shida uko hapa, hatuweza kuomba tena na mtu yoyote akimaliza na huyu.
Amen.
Amen.
Say, dear Jesus,
Sema, Yesu mpendwa,
I come to you as I am.
ninakuja kwako kama nilivyo.
Ninakuja kwako kama nilivyo.
I acknowledge that I am a sinner.
Ninatambua kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Ninatambua kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Please forgive me
Tafadhali naomba unisamehe
Tafadhali naomba unisamehe
of all my sins.
kwa dhambi zangu zote.
kwa dhambi zangu zote.
Come into my heart, Jesus.
Uje ndani ya moyo wangu Yesu,
Uje ndani ya moyo wangu Yesu.
Be my Lord and my Savior.
uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Wash me
Unioshe
with your precious blood.
Unioshe
kwa damu yako ya thamani.
kwa damu yako ya thamani.
I thank you, Jesus,
Ninakushukuru Yesu
Ninakushukuru Yesu
for dying on the cross for me.
kwa ajili ya kufa msalabani kwa ajili yangu.
kwa ajili ya kufa msalabani kwa ajili yangu.
I thank you, Jesus,
Ninakushukuru Yesu
Ninakushukuru Yesu
for your Holy Spirit.
kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu.
kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu.
Hallelujah. Jesus. Jesus, I thank you. Oh, Karabashante. Thank you, Jesus. Touch her, Lord. Touch her. Yes. Release her. So I pray for her. Breathe your spirit upon her.
Vuvia Roho wako juu yake,
Breathe your spirit upon her.
vuvia Roho wako juu yake,
Let her taste you,
na umwache aweze kukuonja wewe, ya kwamba wewe ni Mungu mzuri mzuri.
that you're a good, good God. Thank you, Jesus.
Ninakushukuru Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kumgusa.
Thank you for touching. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name,
Katika jina la Yesu ninaomba, amen.
I pray. Amen. I want to let you know,
Nataka niweze kuambia, unaweza kumwangalia tu, nataka niweze kuambia sasa hivi tu,
just now, when you received Christ into your heart,
wakati ambapo ulipokuwa unampokea Yesu ndani ya moyo wako,
when you accepted the Lord,
na wakati unapomkubali Yesu,
your name is written
jina lako limeandikwa mbinguni.
in heaven.
You have become a born-again Christian.
Na wewe umekuwa Mkristo uliyezaliwa mara ya pili.
You know what is happening in heaven now?
Unajua kitu gani ambacho kinatokea sasa hivi mbinguni?
There's a celebration.
Kuna sherehe.
The Bible says in Luke 15,
Biblia inasema katika Luka 15, wakati mwenye dhambi mmoja
when one sinner repents and comes to Jesus, the angels are celebrating.
anapotubu na kuja kwa Yesu, malaika wanasherehekea,
The heavens are celebrating
mbingu zinasherehekea, kwa sababu
because you're a child of God now.
wewe ni mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Yes.
Thank you. God bless you. God bless you.
Amen.
Lift up your hands unto the Lord.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
I encourage you
Ninawatia moyo
to seek the Lord with all your heart.
kuweza kumtafuta Bwana kwa mioyo yenu yote.
Apart from salvation,
Nje ya wokovu,
God wants to empower us
Mungu anataka kutuwezesha
with His Holy Spirit.
kwa Roho wake Mtakatifu.
Like I said, I desired for the baptism of the Holy Spirit.
Kama ambavyo nimesema, niliamua, nilitamani ubatizo wa Roho Mtakatifu.
After the baptism,
Na baada ya ubatizo,
God has been sending me to different parts of the countries of the world
Mungu amekuwa akinituma katika nchi mbalimbali za duniani
to see the miracles of God.
ili kuweza kuona miujiza ya Mungu.
He's a miracle working God.
Yeye ni Mungu mtenda miujiza.
He set me free
Aliniweka huru kutoka katika unywaji wa pombe, kutoka katika zinaa na kutoka katika kila kitu.
from alcohol, from sex, from everything. You know what's the greatest miracle?
Unajua muujiza gani ni mkubwa kuliko yote?
Church.
Kanisa.
Do you want to know what's the greatest miracle?
Je, mnataka kujua muujiza gani ni mkubwa kuliko yote?
The greatest miracle happened in front of your eyes just now.
Muujiza mkubwa kuliko yote umetokea tu sasa hivi mbele ya macho yenu.
It happened right in front of your eyes.
Imetokea tu sasa hivi mbele ya macho yenu.
A soul
Nafsi ambayo imempa Yesu maisha yake.
gave a life to Jesus. Salvation is the greatest miracle
Wokovu ndio muujiza mkubwa kuliko yote ambao hakuna mtu yeyote anaweza kuwa nao.
that anyone can ever have. Hallelujah.
Amen.
Ask God
Muombe Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
for the Holy Spirit. Can we stand up and just pray for you?
Je, mnaweza kusimama? They are standing up. You can pray for them.
Hallelujah.
Endelea tu kusimama hivyo hivyo. Nataka kuomba kwa ajili yenu wote kwa kuhitimisha.
Hallelujah. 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 One more time. Hallelujah. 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 Keep singing. Keep singing. Like keep singing the hallelujah song.
Endelea kuimba haleluya, wimbo wa haleluya.
Keep singing.
Endelea kuimba wimbo wa haleluya.
May the Holy Spirit
Roho Mtakatifu aje juu yako katika jina la Yesu.
come upon you in the name of Jesus. I pray, oh God,
Ninaomba o Mungu, wakati wanapokuabudu wewe, ya kwamba Roho wako Mtakatifu aje juu yao na kuwajaza wakati wanapokulilia wewe.
as they worship you, may your Holy Spirit come upon them and fill them up as they cry out to you. Yes, Lord.
Oh, ndiyo Bwana.
Oh, rabababa shata rabababa kasande.
Yes.
Oh, rabababa telele bobo shikarabasande. Le rabababa sekere bobo sheteleria sande. Yes. Breathe your spirit.
Vuvia roho wako.
Breathe your spirit.
Vuvia roho wako.
Jesus.
Yesu.
You When you are lifted up,
Wewe umesema utakapoinuliwa
that you shall draw all men
utawavuta wanadamu wote, watu wote kwako wewe mwenyewe.
unto yourself. Lord, we join the billions of angels
Bwana, tunajumuika na mabilioni ya malaika wanaoimba haleluya.
and we say, hallelujah. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yes. Asante Yesu.
Be quiet. Hold on.
Unaweza ukanyamaza.
Hallelujah, Jesus.
Yes.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We worship you.
Tunakuabudu wewe.
Thank you for your power.
Asante kwa ajili ya nguvu zako.
Thank you for your presence.
Asante kwa ajili ya uwepo wako wakati huu.
Right now. Right now, Father.
Sasa hivi Baba, vuvia roho wako.
Breathe your spirit. Breathe your spirit.
Vuvia roho wako.
Breathe your spirit.
Vuvia roho wako.
Remove every fear.
Na uondoe kila hofu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I want the ladies to come up first.
Anataka kuwaombea wanawake. Kwa hiyo mnaweza mkasogea mbele. Iko sawa mchungaji, unaruhusu? Wanawake wote mnaweza mkasogea mbele aweze kuwaombea.
Jesus. Come up front.
Sogeni tu hapa mbele. Ladies are coming before the altar.
Jesus. Hallelujah.
You want to touch them or you will pray?
I will touch them and
Okay. Atakapoanza kuwagusa kwa sababu haoni, kwa hiyo mtakuwa mnasogea kwake mmoja mmoja.
Ask if it's okay with the pastor.
Mchungaji is allowing you to do so.
Thank you, Pastor.
Asante mchungaji.
Give me your hands.
Mpatie mikono yenu. There is a step, eh? Be careful.
Give me your hands.
Mpatie mkono mmoja mmoja. Akimaliza kuomba tu mwingine anaingia, kwa hiyo msifunge watu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I pray right now for your fire.
Ninaomba sasa hivi kwa ajili ya moto.
Bless them, O Lord.
Uwabariki Bwana. You can stand here, they will come.
Bless them.
Mwingine asogee.
Bless them.
Ukishaombea unarudi unaenda kuketi. Yes. Ukifika unampa tu mikono yako.
Oh, Rababa Shande. Father, Father, thank you, thank you, thank you.
Yes. Baba, ninakushukuru, ninakushukuru.
Thank you. Shikarababa Shande.
Ninakushukuru.
Lera Baba Shantara Baraba Santa Baraba Siki.
Mwingine aingie hapo haraka haraka. Kwa jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Release your spirit.
Achilia roho wako.
Yes, thank you.
Ndiyo, ninakushukuru.
Yes, God is touching you.
Mungu anakugusa.
Thank you.
Ndiyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana. Asante Bwana.
You are close to the broken heart.
Wewe uko karibu na waliovunjika moyo.
You are close to the broken heart.
Wewe uko karibu na waliovunjika moyo.
Thank you for touching her.
Asante kwa ajili ya kumgusa.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In Jesus' name.
Mwingine, mwingine. Katika jina la Yesu.
Father, you said you shall lay hands on the sick and they will recover.
Baba, umesema tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa na watapokea afya.
Thank you, Jesus.
Ninakushukuru Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba. Mwingine aje?
Lord,
Yes.
in the name of Jesus, I call for the fire anointing.
Katika jina la Yesu. Ninaita moto wa upako.
I call for the fire anointing to be released upon these ladies.
Ninauita moto wa upako uweze kuachiliwa juu ya mwanamke huyu,
That there be a prayer intercession be released.
na ya kwamba hawe mtu wa maombi katika jina la Yesu.
Lara Baba Shatara Baba Kasidia San.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lara Baba Shandere Bobo San. Yes, Father.
Ah, ndiyo Baba, ndiyo.
Yes. Thank you for touching.
Asante kwa ajili ya kumgusa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Mwingine katika jina la Yesu.
Lara Baba Shikara Baba Shande. Thank you, Father.
Asante Baba, asante Baba.
Thank you, Father. Bring healing to this body.
Achilia uponyaji katika huu mwili, achilia uponyaji ndani ya mwili huu katika jina la Yesu.
Bring healing to this body. In the name of Jesus.
Mwingine katika jina la Yesu.
Yes, Lord, I thank you.
Ndiyo Bwana, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru katika jina la Yesu.
Thank you, thank you, thank you, thank you, Lord. In the name of Jesus. Free.
Uwe huru, uwe huru, uwe huru katika jina la Yesu.
Be free. Be free. In Jesus' name. Be free in Jesus' name.
Uwe huru katika jina la Yesu.
Oh, Rabasikere Bobo Shande.
Yes, mwingine katika jina la Yesu.
Lara Baba Shikere Sande. Yes, Father.
Ndiyo Baba, ndiyo Yesu, ninakushukuru Bwana.
Yes, Jesus. Thank you, Lord. Bless them, I pray.
Wabariki ninaomba, wabariki ninaomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bless them, I pray. In Jesus' name. Fire, God.
Moto wa Mungu.
Jesus.
Yesu, ninakushukuru.
Thank you.
Mwingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, Father, thank you.
Ndiyo Baba, ninakushukuru, ninakushukuru Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mwingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Shatarabababasiki.
Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yakaraboria satarabapapete bodorobosan.
Mungu akutendee mema.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bless them in Jesus' name.
Wabariki katika jina la Yesu.
Lord, I pray for your fire.
Yes. Bwana, ninaomba kwa ajili ya moto wako, ninaomba kwa ajili ya upako wako katika jina la Yesu.
I pray for your anointing. In the name of Jesus. I lose your presence.
Ninaachilia uwepo wako, ninamwachilia roho wako juu ya kanisa hili kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I lose your spirit upon this church. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray right now as I bless them, Father.
Ninaomba sasa hivi na kama vile ambavyo nikiwabariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Finish, finish.
Thank you, Jesus.
Only minute.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Worship you.
Tunakuabudu
Even for the little children.
hata kwa ajili ya watoto wadogo.
I pray, Jesus.
Ninaomba kwa ajili yao Yesu,
You say, do not forbid a little child
kwamba tusiwaache watoto wadogo kuja kwako.
from coming unto me. I stretch forth my hands upon each children
Ninanyoosha mikono yangu juu ya kila mtoto ambaye yuko hapa Bwana, ya kwamba mkono wako uwe juu yao.
that are here, O Lord, that your hands to be upon them. I bless them.
Ninawabariki na ninaomba kwa ajili ya wanaume katika jina la Yesu.
And I pray for the men in the name of Jesus. If the man wants prayer,
Na kama wanaume wanataka maombi, tuko wachache, naweza kaomba kwa haraka.
you can come as well.
Karibuni, karibuni, tuombe,
Because God says he'll pour his spirit all flesh.
kwa sababu yeye Mungu amesema atamimina roho wake juu ya wote wenye mwili, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Father, I thank you that you're a respecter of no man.
Baba, ninakushukuru wewe hauna upendeleo na mwanadamu yeyote, ya kwamba wewe utamimina roho wako, umesema juu ya wote wenye mwili.
When you said you'll pour out your spirit upon all flesh. Thank you.
Ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya roho wako, ninakushukuru kwa ajili ya roho wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Thank you for your spirit. Thank you for your spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Break off, Lord, everything
Na uvunje kila kitu ambacho sio cha kwako, na vimwachie na vikutane na moto kwa jina la Yesu.
that is not of you. Let it fall off. Let it catch fire. Thank you, Jesus.
Finish. Riharabasa.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
as I stretch forth the hands,
wakati naponyoosha mikono yangu kwao,
seal these words.
uweze kuifunga hii huduma, kuifunika hii huduma kama ulivyosema,
As you said, blessed are those who hunger
ya kwamba wewe umesema wamebarikiwa heri waliokuwa na njaa na waliokuwa na kiu kwa ajili ya haki, kwa kuwa watashibishwa.
and thirst after righteousness, for they shall be filled. God, let there be a hunger
Bwana, acha kuwe na njaa na kuwe na kiu
and a thirst to run after you,
kwa ajili ya kukukimbilia wewe na kwa ajili ya kukimbilia haki yako.
to run after your righteousness. Lord, I pray that you create
Baba, ninaomba ya kuwa uumbe njaa kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu.
a hunger for your Holy Spirit. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba, na watu wote wa Mungu waseme amen.
And all God's people say, amen. Thank you.